Na viongozi wa vyama vya siasa mje pamoja hapa mbele hapa. Vyama vyote, katibu mkuu wa CCM Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, makamu mwenyekiti wa Chadema. Chama kingine kilichopo njoo, waziri wenu ndio huyo hapo Lukuvi. Njoni msimame watu wawaone. Msaidieni Mheshimiwa Tundu Lissu. Demokrasia ina gharama. Naomba msimame hapo hapo hapo. Mheshimiwa Lukuvi amepata udhuru. Kwa bahati nzuri tunaye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa. Hao walikuja kusali, lakini hao wengine tuliwaalika kwa sababu tumesema udugu kuponya ulimwengu. Ninyi nyote ni? Ninyi nyote ni? Si mnaona nguvu ya Ekaristi eh? Kuna siku mwaka 2017 mwezi wa 10 nilienda Nairobi kumsalimia mgonjwa kutoka jimbo la Singida. Alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo hatukuzijua mpaka leo. Nikaenda nikamkuta amelala, nikamwambia, we mheshimiwa, pole sana. Sema asante father. Lakini alikuwa anaongea Kinyaturu. Sasa nikamwambia hivi, unamsamehe yule aliyekupiga risasi? Akasema, nitamsameheje? Simjui, nionyeshe, nionyeshe. Sasa niwaambie kwa Kinyaturu, ila alichoniambia ambacho tumehubiriwa leo, kama yule askari wa Kirumi aliniambia, Faza, Mungu yupo. Akasema kwa Kinyaturu, Fari, Mungu wipo. Yaani Mungu yupo. Nimeshuhudia uwepo wa huyo ni Tundu Lissu hapo. Sitampa ongea kwa sababu najua na siasa wanaweza kaanza kurushiana maneno hapa hapa. Lakini msisahau pia kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesoma na Baba Urassa na Baba Mlola Huru Seminari. Makofi kwake. Kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. Lakini msahau kwamba Mnyika alikuwa anataka kuwa mkapchini kama Baba Roichi. Na amechelewa kweli, ameoa mwaka huu, unaweza kaamini. Sasa yeye alisoma Maua. Kwa hiyo yeye sala zile za Mtakatifu Francis ziko hapa. Ndio maana hata siku ile Mbeya alipotaka kupigwa hajui kurusha ngumi, anasema wala niua. Basi akaokoka. Basi waheshimiwa, mimi naomba muishie hapo tu. Tutaongea siku nyingine. Makofi kwao. Ninyi nyote ni? Ninyi nyote ni? Pelekeni tunu za Injili kwenye vyama vya siasa.